Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Of course tumekuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana, lakini siku imewadia. Niwape tu historia fupi kuhusiana na Mbet. Mbet ilianzishwa mwaka 2012, kwa hiyo mpaka sasa Mbet ina miaka 10 hapa Tanzania. Pia Mbet ndio kampuni ya kwanza Tanzania kuwa na platform yake kwenye simu za mkononi. Ilianza na USSD ambayo ni nyota 149 nyota 19 alama ya reli, na kipindi hicho of course ilikuwa ni ngumu kuweza kushawishi, lakini hatimaye tuliweza kushawishi watu na watu wakaweza kutuamini, na mpaka leo hii Mbet imeendelea kuwa kampuni namba moja ambayo inaongoza kwa kutoa products tofauti tofauti. Mbet ina product moja ambayo inajulikana sana ambayo inaitwa Perfect 12 na ni jackpot pekee Tanzania ambayo ina washindi zaidi ya 100. Tunaamini kabisa Tanzania tumetoa zaidi ya mamilionea 100 na ni zaidi ya bilioni 6 ambazo zimetoka kwa miaka yote hiyo 10, na bado tutaendelea kuwafaidisha Watanzania kupitia Mbet. CEO wa Simba na Ahmedy pia wamezungumzia safari iliyotutoa tulipotoka mpaka kufikia siku ya leo. Haikuwa rahisi kabisa, ilikuwa ni vikao nenda rudi, nenda rudi, niongezee hichi, niongezee hichi, toa hichi, siwezi kutoa hichi, napokea hichi. Lakini mwisho wa siku leo hii tunatembea vifua mbele kama kampuni nambari moja Tanzania kwenye michezo ya kubashiri, na tunaongozana na wenzetu wana Simba ambao ndio club nambari moja Tanzania. CEO amezungumza vitu vizuri sana, lakini na mimi naomba niseme kwa uchache wake ni kwa nini tuliamua kwenda na Simba. Simba imekuwa inaonyesha mfano mzuri sana kwenye michezo hapa Tanzania. Simba imekuwa ni football club ambayo kwa miaka mingi back and forth for the past 4 years wanakuwa wanashinda ligi. Hiyo pia ilitupa chachu ya kuweza kuona kwamba wako so consistent katika kufanya michezo na pia katika kuweza kukuza brand ya Tanzania. Simba walipopata nafasi ya kuwa wanacheza nje, waliamua kuitangaza nchi yetu. Huo ni uzalendo wa hali ya juu, na sisi kama Mbet, kwa sababu ni kampuni ambayo imetoka Tanzania, tunapenda kuongozana na watu ambao wanajali Utanzania. Kampeni iliyopo sasa hivi hata Tanzania ni kuweza kuitangaza nchi yetu, na tunaamini kabisa kama Mbet tukipartner na Simba tunapata nafasi ya kuweza kujitangaza kama Mbet, lakini pia kuitangaza nchi yetu. Kingine pia Simba ni timu ambayo inacheza michezo mingi nje na Mbet pekee haipo hapa Tanzania. Kwa hiyo ukichukua Simba na Mbet inakuwa ni kama unatumia jiwe moja kupata thamani yako kwenye kila nchi ambayo sisi pia tuna representation. Tuna representation Congo, tuna representation Uganda, Zambia, kote huko. Kwa hiyo Simba ikiwa ni brand kubwa, ikiwa inaenda kucheza mechi za kimataifa, inaendelea pia kututangaza sisi. Well, nisiongee maneno mengi kwa sababu kila mtu anasubiri, bwana, hela ziko wapi? Ni shilingi ngapi? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Sijaweza kuziweka akilini kwa sababu ni hela nyingi sana. Mimi mwenyewe kuzishika sijawahi kuzishika, lakini Simba inaenda kuzikamata hizi hela. Kwa mwaka wa kwanza Simba itapokea bilioni 4 milioni 670. Kwa mwaka wa pili Simba itapokea bilioni 4 milioni 925. Kwa mwaka wa tatu Simba itapokea bilioni 5 milioni 205 na laki 5. Kwa mwaka wa nne Simba itapokea bilioni 5 milioni 514 na elfu 50. Kwa mwaka wa tano itakuwa inapokea bilioni 5 milioni 853 laki 455. Kwa ujumla wake Simba kwa miaka yote mitano itakuwa inapokea bilioni 26 laki moja, ngoja niseme vizuri, ni bilioni 26 milioni 168 na elfu 5. Hiyo ndo thamani ya mkataba wa Mbet na Simba kwa miaka yote mitano. Na kama CEO alivyosema, Kama CEO alivyosema kwamba kuna incentives nyingi sana ambazo Simba atakuwa anapokea kutoka Mbet. Kuna mambo mengi ambayo tunashirikiana na Simba kuanzia Simba Day ambayo ni tarehe 8. Tunatoka hapo tuna zile annual general meetings